Chai asubuhi, natoa chai ya maziwa, chai ya rangi, utachagua mwenyewe ni ipi unataka, ni wewe mwenyewe.
Mm. Ukila vyote ni wewe, na vinakuwa vizuri, vina testi nzuri.
Ni vizuri, vina radha, ni radha ya kimjini, yeah.
Mm.
Mandazi, chapati, keki, half keki
Mm. Mm.
vinakuwepo, ila sauti tu ndipo nasikia,
Ikija sauti na kukaribisha. Mm.
sioni mtu.
Mm.
Kwa hiyo zoezi hilo nilimaliza mpaka wiki ilipoisha, mtihani wangu ukawa umeisha.
Mm.
Yule mzee akaja.
Haya, kabla mzee hajaja, chui alikuwa ni nini kwenye uhalisia? Simba pamoja na nyoka walikuwa ni vitu gani? Maana kiuhalisia simba wa hivyo la chui wa hivyo hawezi kuwa hivyo.
Yeah.
Mm.
Walikuwa ni mizimu, yeah.
Mizimu. Mizimu ya nani? Mizimu ya kutoka kwa nani?
Ya kutoka kwangu, yeah.
Kwako. Kwako au kwa yule mganga?
Pana ni ya kutoka kwangu ndio ambayo nimepewa kupambanishwa nayo,
Mm. Ah, mizimu ya nyumbani kwako.
yeah. Yaani umizimu ule,
Ah. Yeah.
Ushetani, yeah.
Mm. Kwa mizimu kumbe kuna muda inaweza ikamua ijilete kwenye picha fulani.
Yeah. Yeah, kwa sababu kumbuka mizimu kiuhalisia si mizimu kama vile ambavyo mara nyingi tunakuwa tunaelekezwa kwenye upagani kwamba ni mababu zetu waliokufa.
Mm. Mm.
Ndivyo tunavyokuwa tukielekezwa. Hata wakati huo nilikuwa nikielekezwa hivyo, lakini kiuhalisia ni yale majini ama mapepo, mashetani ambayo huwa yanavaa sura za ubinadamu.
Mm. Mm.
Sasa linavaa kwa sura yoyote inayohitaji kuvaa, ndipo linakupatia mitihani, kwa sababu uko kwenye himaya ya kwake.
Okay. Ah. Ya kwake.
Linakuja kwa sura hata ya babu yako, linakuja kwa sura ya simba ama kwa chochote kile.
Mm. Mm. Mm.
Mida unapewa mtihani, kinachotakiwa kwamba ufaulu.
Ufaulu tu.
Yeah. Mimi nami kipindi hicho sikutaka kushindwa.
Mm.
Yeah.
Ile asubuhi kuja chui, jioni kuja simba, usiku nyoka.
Yeah.
Ilikuwa ni mizimu iko mingi au ni moja tu linajigeuza geuza?
Nyoka sasa ni mizimu ya yule mganga.
Ah.
Ina maana sasa ndio inakutanisha.
Mm.
Yeah.
Mizimu yako na yule iweze kufanya kazi pamoja.
Yeah. Iweze kufanya kazi pamoja.
Kuna kitu ulichofeli kwenye hilo zoezi la wiki moja?
Sikufeli. Sikufeli hata kimoja.
Ungefeli nini kingetokea?
Ningefeli, jambo la kwanza, aidha mimi kuwa mwenda wazimu
Mm-hmm.
au kufa.
Ile ile ndio ingekuwa.
Kwa sababu moja, nimejua siri za huko, alafu nimefeli.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Kwa lazima ungekuwa.
Wangeniua ama wangenifanya kuwa tahira.
Mm.
Yeah.
Tahira ambaye hatapona au kuna siku akikutana na neno la Mungu atapona.
Hapana, ina maana ni kwa uwezo wa Mungu, Mungu hana mipaka.
Mm. Mm.
Yeah. Mungu akiamua kumuokoa mtu mahali popote pale anamtoa. Hiyo ni nguvu inayozidi nguvu zote. Yeah.
Nguvu kuu.
Hiyo ndio nguvu kuu.
Ehe, baada ya mzee kufika
Baada ya mzee kufika, ilibidi sasa anielekeze kwamba mwanangu umefaulu.
alikujaje pia naye
Alikuja kwa usafiri wa ungo.
ungo?
Yeah.
Alitoa tu ghafla, unamuona ule ungo kwanza ni ile unaona unakuja huu.
Ule ungo kabisa unao wa kupepetea vyakula.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Unaona tu kabisa unashuka ghafla.
Mm.
Sha, nakuja natulia, natoa.
Mm.
Anachoma kama kwenye ungo.
Okay.
Yeah. Ungo ni kitu kikubwa sana katika mamlaka ya kichawi.
Ya kichawi.
Yeah.
Mhm.
Ungo una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 30.
Ungo mmoja.
Ungo mmoja.
Ungo ule una viashiria gani vya kichawi mpaka utumike kwenye ungo? Maana tunaona ni huu huu ambao kuna mama nyumbani hapo anautumia kupepetea mchele, huo wakiupata wanautumia huo huo, au huwa kuna kifaa chenye mfanano wa ungo?
Ndio. Ni ungo ule ule. Ila ili ungo ule ufanye kazi, kuna kifaa kinachopachikwa pale.
Mm. Ah.
Ungo unafanya kazi.
Kifaa hiko kikiwekwa kwenye sinia, sinia linatumika pia hivyo.
Nalo linaenda. Na ndio maana kama ulisikia mara ya kwanza nilieleza kwamba kuna kipindi nilianza kwenda kwa kusafiri kwa ungo, kwa sahani, sinia, kijiko, lungu.
Ah. Mm. Yeah. Mm. Kijiko. Mm. Mm.
Yeah. Lakini vile vile niliweza kusafiri kwa upepo.
Upele huko.
Upepo kabisa.
Okay.
Yeah.
Wale alikuwa analeta chakula, yule ni nani?
Yeah. Ni mwanamke ambaye baadaye tena nienda kukutana naye sasa live.
Ah, ni jini mzimu au ni mtu wa kawaida?
Yeah. Baada ya kutoka hapo. Ni jini.
Ah, ni jini. Ehe, haya mzee kafika sasa.
Mzee alipofika kaniambia, mwanangu umefaulu.
Mm. Yeah.
Ila kuna mitihani mingine mitatu mbele yako.
Iko.
Yeah.
Mhm.
Nikamwambia haina shida.
Lengo la kukupima ni nini? Kukupa mitihani.
Ni kunikomaza ujasiri.
Ujasiri. Roho ngumu.
Yeah.
Ukatili.
Yeah.
Okay.
Basi akaniambia utaenda ukatulie kwangu siku 2.
Mm. Mm.
Nitakubeba nikupeleke polini, mahali ambapo utakaa miezi 6.
Yeah.
Yeah.
Ni kama kozi.
Ila ni kozi nyingine tena.
Eh.
Hasa huko kwenye miezi 6 ndiko ambako nilienda kukutana na mtu mmoja ambaye aliwika sana miaka 2011.
Eh. Miaka 2011.
Yeah, kuna mtu mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Askofu ama Babu. Alikuwa anawaonyesha watu madawa toka nchi mbalimbali.
Mm.
Alikuwa maeneo ya huku kama unaelekea Arusha ukitokea Musoma.
Eh. Ah, alikuwa anaitwa Babu.
Yeah.
Jina hilo hilo.
Ndio.
Ndo Babu wa Loliondo au babu gani?
Ndo huyo.
Ah, ndo huyo.
Yeah.
Ulikutana naye huko.
Yeah.
Ehe.
Yule tulikaa naye miezi 2 kule.
Miezi miwili. Okay.
Katika ile miezi yangu 6, baada ya kuwa nimemaliza miezi 4,
Yeah. Mm.
walikuja tena wanasiasa, kanikuta kule.
Mm. Okay.
Ni wakubwa tu katika nchi hii maarufu.
Maarufu. Ambao hata mimi nawajua kwa wapo.
Ndio. Yeah.
Ah, sawa.
Yeah. Wengine kutoka Kenya, wengine kutoka Zambia, wengine kutoka Uganda.
Okay. Mm. Na wakikuona hivi wanakujua.
Wananifahamu, tunafahamiana.
Ah, sawa.
Yeah.
Ehe.
Basi
Mm.
ile miezi 2 sasa iliyobaki tukakaa hapo na hao.
Yeah.
Baada ya kumaliza ile miezi 2, babu wa Loliondo aliondoka, japo tulienda naye kwenye mti mmoja ambao majani yake
Mm. Mm. Mm.
una uwezo wa kuyapurua yale majani yakaisha, lakini pia kwa dakika chache majani yakaota yote.
Mm. Mnayaotesha.
Yeah.
Okay. Mhm.
Mti ambao ukifika usiku unawaka moto,
Unawaka moto kabisa.
yaani ina maana ni ishara kama umeme vile.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Tulikaa naye kule,
Mm.
baada ya kumaliza muhula wake akaenda.
Mm.
Tukabaki na mama mmoja akiwa na watoto wawili.
Mm.
Hawa wanasiasa nao walienda wenyewe, hata hawakuchelewa.
Okay. Mm.
Kabaki na mama mmoja wa kutoka Congo Brazzaville.
Mm. Aha.
Yule mama alikuwa na watoto wawili.
Mm.
Yeah. Yule tulikaa naye mpaka mwisho
Mkamaliza kozi.
kumaliza kozi.
Mm.
Lakini kila siku sasa huko ndiko ambako nilienda kukutana na yule mama ambaye alikuwa ananiletea chakula kule kwenye makaburi.
Mm. Ah, okay. Okay.
Ile siku ya kwanza tu nimeachwa kule, sauti ile ile niliyosikia alipiga hodi vile vile.
Mm. Mm. Yeah. Kwenye hiyo msitu wa miezi 6.
Ya kwenye ule msitu wa miezi 6.
Hapa kulikuwa hakuna mambo mengi.
Mambo gani?
Kwenye huo msitu, kwenye hii miezi 6 hapa, kwenye hii kozi.
Huko kwanza wanyama wa kila aina wanapita.
Sasa
Wanapita hapo, nyoka, yani kila kitu, nyani, chatu.
cha kwanza kufanya kilikuwa ni nini baada ya kuwekwa pale? Na mlifikaje?
Pale nilipelekwa kwa ungo.
Ungo. Aha.
Na nikaacha kwenye mti mmoja mkubwa
Mm.
ambao una matawi mengi kweli kweli.
Mhm.
Na niliachwa hapo.
Mm. Aha.
Baada ya kuondoka tu mtaalamu wangu, baadaye ndipo akaja yule mama.
Mm. Yeah.
Sauti nikaisikia ni ile ile niliyokuwa naisikia kule, lakini leo nikamuona sasa kwa macho.
Mm. Yeah.
Ila pia naye kama tu kwa hali ya kawaida, ukikutana naye njiani lazima ukimbie.
Mm. Yeah. Mm. Ana nini mpaka umkimbie?
Mmoja
Mm.
amejaa damu mwili mzima, tangu kichwani ni damu mpaka miguuni ni damu, zingine zimeganda, zingine bado zinatiririka.
Mm.
Zinatiririka kutoka au kama amejimwagia fulani hivi damu.
Kwenye mwili. Hapana, zinatiririka kutoka kwenye mwili.
Mm. Aha. Kujua haya mambo yote muonekano wake ni huku kwenye kozi ya miezi 6.
Ya.
Lakini kule hivyo vitu vingine vilikuwa havipo, ni sauti tu.
Ya.
Aha.
Huko nako hiyo ndio sura aliyokuwa anakuja nayo.
Yeah.
Kwa hiyo anakuja, chakula changu ilikuwa ni uji wa ulezi.
Uji wa ulezi.
Kile ndio kilikuwa chakula changu kwa muda wa miezi hiyo 6 na nyama ya binadamu, ambao siku ya kwanza alikuja amebeba mguu wa mtu.
Mm. Kaushika.
Ameushikilia begani, ameweka begani.
Aha.
Yeah.
Umechomwa au umekatwa tu?
Haujachomwa, umekatwa tu. Ni kazi yako kutafuta moto,
Mm. Mhm.
ni kazi yako kutafuta sufuria kama unachemsha, kama utachoma.
Yeah. Mm.
Na huko ndiko nilikoenda kujifunza moto wa kupekecha.
Moto wa kupekecha.
Kwenye miti kwa miti.
Kuwasha ule moto wa hivi.
Ya.
Mm.
Huko ndiko nilikojifunzia.
Okay.
Kawasha moto, kakoka kwa sababu miti iliyokauka ni mingi.
Mm. Mm.
Washa moto ambao sasa hauishi.
Mm.
Saa zote
Mhm. Mm.
ni moto unaendelea kuwaka.
Okay.
Ya.
Vifaa kama sifuria sijui nini vinapatikana huko?
Sufuria ni kukata magome,
Mm.
shoka nilikuwa nimeachiwa,
Mm.
panga, kisu, hivyo nilikuwa nimeachiwa.
Mm. Okay. Aha.
Kikombe kikubwa cha maji ambayo
Mm. Yeah.
unachota maji mtoni unakunywa.
Mtoni.
Ya.
Aha.
Mtoni.
Yeah.
Na hapo ndipo unapopata maji kwenye mto ambao ulikuwa unatiririka tu.
Kwenye mto. Okay. Mm.
Lakini kwa habari ya sufuria ni kukata magome ya miti, unayatengeneza kwa kamba, unasiliba.
Mm. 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 Mm.
Ukishamaliza unaweka kifuniko, nacho cha magome yale yale.
Yeah. Kifuniko cha magome hayo hayo pia. Okay.
Unachimba chini, kwa sababu jembe nilikuwa nalo.
Yeah.
Unachimba chini.
Mm.
Baada ya kuchimba pale chini, unafukua kama handaki vile, mahali ambapo inaweza kutosha kile chombo ambacho umekitengeneza cha magome, ndipo unakatakata nyama unaiweka mule.
Mm. Yeah. Ah.
Unamaliza, unafunika na kile kifuniko.
Mm. Mm.
Ukimaliza, unafunika mchanga, unawasha moto hapa juu.
Ah.
Vinatokota ndani kwa ndani
Ah.
mpaka vinawiva.
Mguu huo.
Ya.
Haukuwa na uoga kinani ile hii nini tena?
Sasa kuna dawa niliyomezeshwa nikiwa kule kwenye poli, kwenye makaburi, ambayo ni ya kuondoa uoga sasa.
Aha. Ah.
Ya, baada ya kumaliza ile mtihani ile.
Mm.
Siku ile mzee ananiambia kuna mtihani mingine, ndo akanipa sasa ile dawa nikanywa.
Yeah. Mm.
Ya.
Aha.
Kwa hiyo hakuna hofu.
Unaona kawaida.
Naona kawaida.
Okay. Mama yule kuvuja damu amepigwa.
Hilo ni swali ambalo sikulipatia mavumbuzi toka hapo hata nilipoendelea, kwa sababu kule kuna kikomo cha maswali.
Ah. Yeah. Mm. Yeah. Ah. Okay.
Kuna maswali yanayoulizika na kujibika, kuna maswali mengine ambayo naambiwa nyamaza.
Mm.
Ukiendelea kuuliza swali ni mauaji, ufe.
Mm. Nakufa.
Yeah. Ndio usiulize maswali.
Okay. Na maswali ulikuwa unamuuliza nani? Ikitokea unataka kuuliza kitu.
Sasa sikulikuwa na mkuu wangu anapokuja, lakini sikulikuwa na kipindi cha majini yanatutembelea.
Ah, anapokuja. Ah.
Na hayo ndio alikuwa yakituelekeza dawa tukiwa kule.
Mm.
Maana kukaa huko ina maana ni kufundishwa furu.
Mm.
Yeah. Kwamba mti huu unafanyika hivi, ukifanya hivi unafanya hivi, ukikata kiungo cha mnyama fulani, kiungo cha binadamu cha sehemu fulani unaweka hivi, inakuwa hivi.
Mm. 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 Kinatokea jambo fulani.
Yeah.
Okay. Ehe. Maisha ya huko tunataka tuyafahamu sana. Sababu miezi 6 ni mingi sana. Na imani kuna vitu vingi sana hapo.
Hayakuwa mabaya wala hayakuwa mazuri.
Yeah.
Yeah. Kumbuka kinywaji ni uji wa ulezi peke yake.
Mm. Okay. Mhm.
Kitoweo ni nyama ya mtu. Na ni endelevu mpaka miezi hiyo. Tofauti na hapo Nilikuwa nimepewa tudawa tudogo ambato ukiona mnyama amepita na unamtamani yule mnyama mule,
Mm. Mm. Mm.
unaweka dawa pale alipokanyaga.
Mm.
Tangu unapoweka hawezi kwenda mbali,
Yeah. Anakuwa eneo
anasimama na anakuwa anazunguka zunguka eneo hilo tena, saa zingine anaweza kasogea kurudi mahali uliko.
kurudi. Yeah.
Yeah. Na ukishamuona anasimama, ni kwenda kukamata tu na kukata.
Ah. Okay.
Yeah.
Aha.
Hicho ndicho kilichokuwa kikifanyika.
Mm.
Sasa ni miezi 6 inachosha, kwa sababu nilikuwa sitaki kufeli, napo nilifaulu.
Miezi 6. Mm. Ulifaulu pia.
Nilifaulu pia.
Kuna mambo mengine huko labda ambayo yapo ambayo labda mimi naweza nikasija kuuliza hapa, lakini wewe una kumbukumbu nayo ukatuambia pia ya hao kuna miezi 6.
Hiyo miezi 6 kiuhalisia nilikuwa naelekezwa jinsi ya kujifunza uchawi, lakini pia kulikuwa na maelekezo ya kwenda kuishi baharini, jinsi ambavyo nitakuwa naenda baharini, ziwani, kwa sababu baada ya hapo nilipelekwa pangoni, baada ya pangoni nilipelekwa ziwa Lake Tanganyika, baada ya Lake Tanganyika nikaenda bahari ya Hindi.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Bahari ya Hindi na Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Mediterranean Ocean, Indian Ocean, huko kote nimeenda.
Mm. Mm. Okay.
Na kuna sehemu ambayo nilipelekwa ambapo penyewe sikuingia, ila nilikuwa nimepelekwa napo niingie, ila sikutaka kuingia baada ya kupewa maelekezo jinsi mahali hapo palivyo.
Mm. Ila ukuingia. Ah, okay.
Ya, utajifunza pia baadaye.
Sawa. Kwenye vyakula vile, watu wote ambao mlikuwa mule na wenyewe walikuwa wanakula hivyo hivyo.
Yeah. Hapana, kuna wengine ambao walikuwa wanakula vyakula tofauti.
Mm. Mm.
Hivyo ilikuwa special kwangu kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa ni kujifunza ushirikina.
Ah.
Wale wengine walikuwa wamekuja kwa masuala yao mengine.
Mm.
Wao walikuwa wamekuja kujifunza, wengine hasa kupata umaarufu katika siasa, wengine umaarufu katika biashara, yeah,
Aha. Mm. Na sekta tofauti tofauti.
na sekta tofauti tofauti.
Kwa hamkuwa watu wachache.
Hatukuwa wachache sana.
Mm. Mlikuwa mnaonana na kuzungumza?
Yaani ni live kabisa.
Ah.
Yeah. Ila sheria ambayo tulikuwa tumeambiwa huko kwamba yote mnayoona huko na mnayokutana huko, ukija huko duniani hakuna kumsema mwingine wala kuyasema ya huko.
Mm. Mm. Mkono kumsema mwingine. Mm.
Hapana.
Ingawa sasa hivi sababu umepona na Kristo Yesu amekuokoa.
Niko wazi, niko huru kuyasema kwa jina la Yesu Kristo.
Okay. Amen, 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 amen.
Yeah.
Tuendelee.
Okay, baada ya kumaliza sasa ile miezi 6 yangu imeisha na nimebaki sasa mimi na wale wanawake, yule mwanamke pamoja na watoto wawili, watoto wake wawili, tukiwa pale.
Yeah. Na watoto wake. Mm. Mm.
Muda ukafika ambao tunahitaji sasa kutoka.
Yeah. Mhm.
Ilibidi mtaalamu wangu tena aje.
Ah, huwezi kujitoa mwenyewe.
Hapana, ilibidi aje
Mm. Kwa nini huwezi kujitoa mwenyewe?
kwa sababu nilikuwa nimeagizwa hivyo na bado sijafaulu, bado niko kwenye mitihani na ninatolewa hapo tena nipelekwa kwenye mitihani tena mingine ambako kwenye ilikuwa ni siku 7.
Okay. Mm. Kusaba pia.
Yeah. Baada kutolewa hapo nilipelekwa kwenye pango, yaani kwenye shimo la mlimani.
Mm.
Ni mlima kwanza wa ajabu huko Zaire, huko Kongo Zaire, eneo moja inaitwa Kalemi.
Zaire. Aha. Kalemi napasikia.
Unapasikia?
Sana napasikia.
Yeah. Kalemi
Mm.
kuna mlima wenye miujiza.
Aha.
Magharibi ya ule mlima kuna lango la kuingilia.
Mm. Mm.
Ukienda kichwa kichwa unaweza ukapotelea mle, usitoke.
Usitoke. Okay.
Na ukifika pale unakuta tu viatu viko pale nje hapo,
Mm.
mlango na geti lipo pale, mlango uko wazi.
Mm. Okay. Baada ya mtaalamu kuja?
Akaja akatuchukua na wale wakina mama.
Yeah. Mhm.
Wale wakina mama wao, mimi nilipofikishwa pale, wale wakina mama wakaachwa nje. Mimi nikaingizwa hapo kwenye hilo pango.
Kuna hilo pango. Kwa ulikuwa ni kitendo cha kutoka hapo na kwenda direct kule.
Baada ya kutoka polini, na maana nilikuwa kwenda pangoni.
Mm.
Baada ya pangoni ni direct sasa kwenda ziwani.
Ah, ziwani.
Yeah.
Huo kuna msitu mliokuwepo hapo.
Yeah.
Ni msitu tu duniani hapa, ilikuwa ni kuzimu au ni nini?
Ni msitu tu kabisa wa kawaida. Ni Kongo vile vile.
Ah, huu msitu ambao ulikuwa ni Kongo kumbe.
Ni Kongo.
Ah, kumbe sio Kigoma.
Yeah. Ni Kongo sasa.
Ah. Aha.
Ni Kongo.
Mm. Mhm.
Basi kaingizwa mule.
Mm.
Baada ya kufika kwanza hapo nikaambiwa vua viatu.
Yeah. Mm.
Nikavua viatu, tukatembea kidogo.
Mm.
Mkono wa kulia kulikuwa na chumba kingine.
Mm.
Kaambia tuingie hapo.
Mm.
Tukaingia hapo, nikuvua nguo tulizo nazo, kabaki kama mlivyozaliwa wote na mtaalamu.
Yeah. Wote. Okay. Na mtaalamu mwenyewe pia.
Ya. Sasa humo kuna nguo za kuvaa ambazo zinastahili huko. Ni ngozi za binadamu kabisa.
Ah. Ngozi kabisa.
Sasa hapo unachambua ile inayokuenea, kwa sababu zipo zingine kubwa kwa ajili ya wanene, kuna zingine nyembamba kwa ajili ya wembamba, zingine ni za watoto.
Mm. Mm. Zinakuwa zipo zimetengenezwa kama nguo au kama ni?
Yaani ni ngozi kabisa, kametengenezwa kama kangozi, lakini kakufunika tu sehemu za siri hivi.
Ah.
Yeah.
Ah. Mwanga? Ehe.
Baada ya hapo
Mm.
ndo nikaingia baada ya kutoka sasa mule kwenye nguo, baada ya kuvaa tukatoka tena tukaelekea mbele.
Mm. Mm.
Kule mbele zaidi kwa nasikia mara ngoma, mara kwaya.
Mm.
Huko ndipo nienda kukutana tena na waimbaji wa kwaya za Injili
Wa nchi gani?
wa nchi za Tanzania, Kenya, Nigeria, Kongo huko vile vile
Mm. Maarufu sio maarufu?
maarufu, wakiwemo wakina.
Okay.
Mara ya kwanza kabisa mimi nimeona naye kule.
Mm.
Yeah. Basi
Mm.
kukawa na njia mbili.
Yeah.
Moja inaelekea kwa mahali ambapo kuna vyakula vingi na watu ni wengi.
Yeah.
Lakini kuna nyingine ambayo inakata mkono wa kushoto.
Mm.
Sasa ni eneo ambalo ni kama sebule kubwa, kuna watu wengi tu wako pale.
Okay. Kubwa. Mm.
Basi
Mhm.
nikaelekezwa mahali ambako kuna watu ambao wa design yangu.
Wenye kutaka kitu kama wewe.
Yeah.
Ah.
Kulikuwa na watu 7 kule. Basi nikaenda nikakalishwa, nikakaribishwa, nikaweka hapo, nikaonyesha mahali ambapo nitakuwa nalala,
Mm. Mm. Yeah.
nikaonyesha mahali ambapo ni pa kupata chakula
Mm.
muda wa siku hizo 7. Sasa wako 7.
Na wenzio wako 7. Mhm.
Yeah. Sasa kulikuwa na makundi makundi sasa, kulikuwa na wengine wako sehemu zao, wengine, ila sehemu yetu tulikuwa 8.
Kutoka mlikuwa 8.
Yeah, mimi ni wa 8.
Ah, uliwakuta 7.
Yeah.
Ah. Ni watu kutoka mataifa gani?
Ni mataifa tofauti tofauti. Kutoka Tanzania tulikuwa watatu.
Watatu. Okay.
Mmoja alikuwa anatoka Zambia.
Zambia.
Mmoja alikuwa anatoka Malawi.
Okay.
Yeah.
Ah.
Lakini kulikuwa na wawili kutoka Uganda.
Uganda.
Lakini kwenye sehemu zile zingine kulikuwa na mpaka na watu wa Amerika. Yeah, kabisa.
Wazungu au ah.
Tulipokuwa ndani ya hilo pango
Yeah.
tuliendelea na maelekezo ama mafunzo
Ndio.
ambayo yenyewe ilikuwa ni ya siku 7,
Wiki moja.
wiki moja.
Mm.
Ikumbuke pia hata unapokuwa mule kuna mavazi yake. Wote waliomo humo nao wana mavazi ya desturi za humo,
Ah, ndio yale ambao kabla mjaingia mlivaa ngozi.
ya ngozi za binadamu.
Okay. Na mlikuwa wake kwa wanaume?
Humo ndani kulikuwa na wanawake na wanaume pia.
Ah.
Ila sisi, mimi na mtaalamu wangu tulikuwa wanaume wote.
Ah, sawa.
Ya.
Okay. Yeye alikuwa akakusindikiza au naye kafuata vitu?
Yeye alikuwa amenisindikiza.
Ah.
Alafu baadaye yeye akaenda.
Ah, okay, sawa. Mhm.
Baada ya kumaliza masomo hayo na maelekezo, ndipo ilibidi anifuate tena.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulidumu humo kwa hizo siku 7.
Mm.
Chakula chenyewe ni kama kawaida.
Vile vile.
Kula kama kawaida, wapishi wamo mule.
Mm.
Mafunzo sasa, kulikuwa na vitengo vingi kama 18 hivi humo ndani.
Mm. Humo ndani. Mhm.
Kila sehemu ina sekta yake ya na mafunzo yake.
Yeah. Mhm.
Sasa hapo tulipokuwa wanane sisi ni yale mafunzo ambayo yalikuwa yanatuhusu sisi ya ambao tulikuwa tukitafuta ushirikina
Nyinyi kama nyinyi. Okay. Ukali.
ya.
Okay.
Basi tulielekezwa maelekezo yote mpaka maelekezo ya jinsi tutakavyoenda kuishi tena ziwani.
Tukiwa baada ya kutoka hapo.
Baada ya kutoka hapo. Mm.
Na ziwani kutoka hapo tulikuwa tunaenda watatu. Wengine masomo yao yalikuwa yanaishia hapo hapo.
Ah.
Sasa sisi tulikuwa tunahitaji masomo ya ranki ya juu kwenda zaidi.
Kwenda zaidi. Okay.
Ya.
Hapo mafundisho masomo ni mna darasani mnaandika au ni ile unachanganya hiki ukitaka hiki utafanya hiki, ukitaka hiki unafanya hiki?
Moja mnaandika, lakini pia mnafanya practical.
Mm. Practical pia.
Ya. Ina maana unachanganya hiki, unachanganya hiki, unafanya hivi inakuwa hivi.
Ah. Mm. Mm.
Ya.
Ah.
Yes.
Aha.
Tulijifunza kwa muda wa siku zile 6.
Mm.
Ile siku ya 7 tunakwenda kuhitimisha, kukawepo na sherehe kwa ajili ya wahitimu.
Ah. Mhm.
Tulikula sherehe hapo.
Mm.
Siku ya sherehe hata mtaalamu wangu alikuja.
Alikuja pia.
Yeah.
Okay. Sherehe inakuwa na vyakula pia.
Inakuwa na vyakula ambavyo mchanganyiko, nyama za binadamu, nyama za ng'ombe, za mbuzi.
Ndio hivyo hivyo. Mm. Mm.
Kumbuka wao kule hawafugi,
Wenyewe wanatoa wapi?
wenyewe wanatoa kwa wafugaji huko kijijini.
Wanaua au
Wanachukua tu, tena mfugaji mwenyewe ndo anaswaga ile ng'ombe anaileta bila kujua.
bila kujua?
Alafu baadaye anajikuta ng'ombe wake anaonekana kama kuwa mgonjwa, alafu anakufa ghafla.
Ah. Mm. Mm. Sasa wafugaji wengine wakifa si huwa wana tabia ya kula.
Ndio.
Sasa kila anakula nini pale na kumbe ishaliwa sehemu nyingine.
Atakula kitu kingine, anaweza kala aloe vera na matokeo yake ni kuharisha sana.
Mm. Okay.
Yeah. Au anaweza wakala umbwa.
Ah.
Yeah. Au kitu kingine chochote kile ambacho wanakuwa wamepelekewa pale.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunachukua ng'ombe, mbuzi popote pale penye tunataka.
Mm.
Yeah.
Na mkitaka kuchukua kwa mfano kama ng'ombe, mbuzi, huwa mnafanya utafiti kwanza sehemu nani ana mbuzi nzuri au ana ng'ombe nzuri au huwa ilikuwa inafanyikaje?
Ni kwenda kuchukua tu, si mnakuwa mnaziona?
Ah,
Yeah.
sawa.
Ni kwenda kuchukua tu.
Aha.
Yeah. Na kwa sababu
Mm.
wakitoka watu kule kwenda kufuata ng'ombe, hakuna kizuizi.
Yeah.
Ni kwenda kuchukua tu.
Unafanikisha.
Yeah.
Labda umkute yule mwenye ng'ombe pia naye kawawekea mambo fulani.
Ukuu wake huko huko.
Mamlaka ni moja, serikali ni moja.
Yaani mamlaka ni moja, serikali ni moja, na huko sasa tuko kwenye serikali kuu.
Ah, hana neno sasa hapo, ila atajua.
Hakuna shida. Anaweza jue.
Mm.
Yeah. Lakini hana la kufanya.
Ah. Aha.
Penye ambapo kulikuwa na uwezekano wa kushindwa 100%
Mm. Yeah.
ni kwenye ng'ombe za mtu wa Mungu.
Ah.
Naye awe ni mtu wa Mungu anayezitolea zaka na sadaka hizo ng'ombe.
Hizo ng'ombe
Asipozitolea zinaenda.
kuzitolea zaka na sadaka ni kuzifanyia nini?
Ni kuzitolea zaka na sadaka. Zaka na sadaka kama ambavyo Biblia inasema tunalo sharti la kumtolea Mungu zaka yake na sadaka yake.
Mm. Mhm. Ah, kwa kama mbahiri.
Kama hawezi kumtolea Mungu, hazina ulinzi kutoka kwa Mungu.
Mm. Zinakwenda hizo.
Hizo zinakwenda kwa sababu zinakuwa chini ya himaya ya mamlaka ya shetani.
Yuko mtu hapa hajui sana Biblia, akiwa na ufugaji yule anasema kutoa zaka atajiuliza ni kutoa ng'ombe mmoja kwa mwaka.
Yes.
Mm.
Ng'ombe huwa wanatolewa 1 ya 10.
10%.
Katika ng'ombe 10 ni mmoja anakuwa wa Mungu.
Mm. Okay.
Yeah. Katika ng'ombe 100, wale 10 unatakiwa uwatolee sadaka, zaka ya Mungu.
Mm. 10 wale.
10 wale. Na hapo ndipo palipo pagumu wengi, kwa sababu ya ubahili wanaona ni shida hata kumpatia yule ambaye ni mtoaji, kwa sababu Mungu ndiye mtoaji, ndiye mgawaji.
Eh. Mm.
Mungu ndiye anayegawa. Kwa hiyo kama utamtolea mgawaji, mgawaji atakuletea ulinzi ambapo hata hao wa nguvu za giza hawataweza kuzichukua kabisa.
Mm. Mm. Hawataweza. Na hiyo ipo hata katika mishahara, fedha za watu ambazo wanaingiza kwa mwezi.
Yeah, utaratibu ni ule ule.
Ni hiyo, utaratibu ni huo huo.
Hata katika biashara utaratibu ni ule ule.
Mm.
Biashara yako kama utakuwa mwaminifu mbele za Mungu, hakuna mwizi wala mdokozi.
Mm.
Hata wale kuna watu kwa Kisukuma tunaita wagindu, ana uwezo kuja na madawa yake akahitaji kununua kitu kwako, alafu wakati unamrudishia chenchi unabeba pesa zote zilizopo hapo kwenye drawer unampatia bila wewe kujua.
Mm. Yeah.
Sasa kama unarudishaga vizuri Kwa mtoaji ambaye ndiye Mungu
Ah. Mm. Yeah. Hawezi wakachukua.
hawezi wakachukua. Yeah.
Okay, sawa. Na hapa sasa ambacho tuna kina nini, kuna watu waga wana nafikiri wenye imani ndogo, wale ambao wanasema nimpe mchungaji, yaani anafikiria kumpa Mungu alafu anampa mchungaji, anaifikiria kama ni Mungu, mbona anampa huyu mchungaji alafu anaenda anakula, yaani umeelewa?
Nimekuelewa.
Ehe,
Mchungaji
eh,
amepewa kazi na Mungu ya kuwahudumia
mm, eh, ya kuwahudumia.
watu wa Mungu.
Mhm,
Kwa hiyo hiyo ya Mungu mchungaji lazima achukue.
mna namna, na yeye ndio mwakilishi.
Yeah, hakuna namna, maana yule ndiye mwakilishi.
Eh, okay.
Yeah. Yes.
Mm. Ehe, sasa tuendelee.
Basi tuliendelea kuwepo pale hiyo siku tukamaliza, sherehe ikaisha.
Mm. Mm. Okay.
Hao ambao wao ilikuwa ni siku ya sherehe yao ya mwisho, wao walirudi nyumbani na kuendelea na taratibu zao za uganga na uchawi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ah, sawa. Okay. Nimefunga. Kwa hiyo tuko hapa na tunaendelea kujifunza na kusikia mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Kwa hiyo tega sikio vizuri, sikilize mpaka mwisho. Hii imekuwa ni sehemu ambayo ni kama tuko darasani, sio kama tuko darasani. Kuna mambo mengi sana ambayo tunakuwa tunajifunza kupitia hapa ambayo ni ngumu kuyasikia mahala kwingine isipokuwa ni sehemu kama hizi. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kutega sikio, kujifunza na kuchukua haya yawe kama mafunzo kwetu juu ya kufahamu mambo mengi ambayo mwisho wa siku yanatupelekea kwa Mungu pia. Aha.
Kwa sababu taratibu za jinsi ya kwenda ziwani tulikuwa tumeshapewa nazo, ilikuwa kwamba tunaondoka pale na vitu vitatu.
Yeah. Mm. Mm.
Moja,
Mm.